Na asione haya mtu idha suila ama la ya'lam, akiulizwa jambo ambalo halitambui, an yakula la a'lam, kusema sijui. Kuna watu wao hawawezi kusema mimi hili silijui, wao kila kitu wanajua, wao kila kitu ni Google, kila kitu Google inajua, ukiandika pale kitakuletea hata kilichokuwa hakina maana. Kwa kuna watu ni hivyo, kila kitu wao wanajua. Natija yake ni nini? Anaulizwa jambo halijui, halafu analijibu vyengine, anapoteza watu. Inaweza kuwa ukatoa majibu ambayo ya kuangamiza. Shekhe bana, mimi na mke wangu kuna moja mbili tatu, kwa hiyo inafaa kuendelea na la, haifai. Unavunja ndoa, pengine umetoa jawabu silo, unaogopa kusema hili swali mimi silijui, kwa kuwa shekhe umekaa pengine darasani, una kilemba, una nini, unapigiwa simu na mtu wa kawaida yuko kijijini huko, shekhe bana, mimi na tatizo moja mbili tatu, huyo ng'ombe wangu huyu naona kama alipandiwa na punda, sasa hapa nafanyaje? Namchinja au namuua? Au unaweza ukachinja ukala. Haraka haraka unatoa fatwa, pengine hujui. Wala yakhafan, mtu asiogope idha suila amma la ya'lam an yakula la a'lam, kwa sababu kusema sijui ni nusu ya elimu. Kusema sijui ni nusu ya elimu. Kwa nini nusu ya elimu? Kwa sababu unajijua kwamba wewe hujui. Hii kwamba wewe kusema mimi sijui, kwamba tayari una elimu ya kuwa wewe hujui, hii ni elimu. Lakini ukisema unajua na wewe hujui, utakuwa ni jahil murakkab, kama anavyosema jahil murakkab, una ujinga uliopandana, wewe hujui halafu hujijui kama hujui, utakuwa ni jahil murakkab. Kwa hiyo tukiulizwa katika vibaraza vyetu, mambo ya dini, mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa, usiropokwe. Kama hujui sema mimi sijui hilo swala. Usilitolee ufafanuzi jambo ambalo huna elimu nalo na halina ulazima wewe kulisema. La yastahiyanna ahadun idha suila amma la ya'lam an yakula la a'lam.